Wa Instagram wa Haji Manara ulikuwa unakutana mwishoni kabisa na sentensi ambayo inasema kwamba "save the date", alafu ilikuwa imeandikwa tarehe 18 Januari 2024, kwa maana ya kwamba ni siku ya leo tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2024 ni siku ya kuzaliwa Haji Manara. Lakini pia tunatambua kwamba leo itafanyika ile tunasema kwamba Royal Engagement Party pale jijini Dar es Salaam. Sambamba na hilo pia, wakati ana announce hii hapa tarehe ya leo, aliampatanisha na vitu mbalimbali ikiwemo challenge ya kutafuta wimbo ambao utatumika kama wimbo maalum utakaosindikiza pia siku hii ya leo, na mshindi by the way ametangazwa kuwa ni Nandy. Sasa wapo washiriki mbalimbali ambao walishiriki katika challenge ile pale, watu walitunga nyimbo zao, na pamoja na watu hao ambao wameshiriki, huwezi ukaacha kumtaja pia Harmorapa, si ndio? Sasa Harmorapa siku ya leo ameibuka na kusema kwamba Nandy amependelewa kupewa zile milioni 50. Anaamini kwamba wimbo ambao aliuandaa yeye ndio wimbo ambao ulikuwa unastahili kushinda ile shilingi milioni 50 kwa mujibu wake mwenyewe Harmorapa. Sasa leo amefanya mahojiano na wakati anazungumza na mwandishi wa habari amesema kwamba wimbo wake yeye ulikuwa una deserve kabisa 100% kuwa ushindi kama wimbo bora ambao amewaimbia Zai pamoja na Buga, na alikuwa na deserve pia kulipwa zile milioni 50. Lakini pia Harmorapa ameongeza kwa kusema kwamba hata kwenye mwaliko hajaalikwa, lakini anatarajia kwenda na walinzi wake nane, yani ataambatana na escort ya watu nane, kwa maana ya kwamba mabodyguard ambao watamsindikiza pale kwenye hapo sherehe ya Haji Manara. Na pia Harmorapa amesema kwamba anamkubali sana Haji Manara kwa sababu tangu yeye amepata umaarufu haujawahi pita mwaka hajawa posted, yani kila mwaka Haji Manara huwa anamposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hicho kitendo pia yeye anakiappreciate sana na ndio kile ambacho pia kinamfanya kumkubali zaidi Haji Manara. Sasa kama ulipata chance ya kusikiliza wimbo ambao aliuimba Harmorapa, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comments ukilinganisha ule wimbo ambao ameutunga Harmorapa, lakini pia huu wimbo ambao umetumika kama ndio wimbo bora au wimbo ambao umechukua ushindi, wimbo wa Nandy ambao umeachiwa jana pia unaitwa Da. Ukisikiliza hizo hapo ngoma mbili, je, wimbo gani ambao kweli ulikuwa unastahili kushinda? Je, ni wimbo wa Nandy au wimbo wa Harmorapa? Utatusaidia pia hapo kwenye comments. Lakini nikukumbushe kwamba pia leo ndio hiyo sasa sherehe yenyewe ya Haji Manara, au sio? Unaweza pia ukafuatilia updates mbalimbali kupitia channel yetu ya VOT Media, kwa sababu tutakuwa sambamba pia kuhakikisha kwamba tunakusogezea kile ambacho kinaendelea pale Dar es Salaam. Mimi ni Mosha Prasa na hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Hakikisha pia umesubscribe, tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la VOT Media. Sisi tumechangamka, hakikisha pia na wewe una join timu ili uweze kuchangamka na sisi. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.